Haleluya, unichagulie nifike salama. Haleluya. Nitangaza dunia, uchungu na shida za huku zitakwisha. Haleluya, uchungu na shida Tunakushukuru Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakubariki na kuliinua jina lako mchana wa leo tena. Vijana wako Bwana wamekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kutafuta uso wako, wakinyenyekea na kushuka chini ya msalaba wako, wakijua wazi kwamba yupo Bwana wao mmoja tu na Mwokozi wao tu, tumaini lao likiwa ni Yesu Kristo. Tawala Bwana kusanyiko hili, tawala Bwana vijana wako wa kiume kwa wa kike, ponya maradhi yao, ponya kila kitu, mahitaji yao yajulikane na wewe. Nawe Bwana mchana wa leo ukawe jibu ya kila mmoja wetu, maana kila mmoja na changamoto. Asante Bwana, asante Mungu wetu kwa sadaka ambayo imetolewa mahali hapa. Mungu wetu na Baba yetu, tunakubariki Bwana kupitia sadaka hiyo. Bariki Bwana wote walionyesha mkono wao, bariki shamba lao, kazi zao, shughuli yao, safari zao, mipango yao, ukawabariki. Bariki familia zetu, bariki kila kitu tukigusacho kikabarikiwe na wewe. Asante Bwana, asante Mungu wetu. Ndipo maana tunamsogeza hata mnenaji wa siku. Mungu wetu na Baba yetu, tunamwacha mikononi mwako, umwongoze Bwana, ukawe spika, yeye mnenaji tu, lakini wewe utoshe kugusa maisha yetu na kubadilisha mwelekeo wetu. Tukuelekee wewe na tukupende wewe. Asante Bwana kwa ajili ya wote, na Bwana tukabarikiwe kupitia neno lako kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wageni wetu watatu leo, lakini leo tumebarikiwa kuwa na mgeni mmoja anaitwa Dana Trinko. So be blessed to have you here today, but we have two guests today. I think the rest are back doing other stuff, but it's a privilege and honor to have you guys as well. So the one we speaking today is Dana Trinko. Is it here? Okay.
I greet you in the name of Jesus Christ, our Savior.
Ninawasalimia wote katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
I love being here with you this morning.
Nami nimebarikiwa na napendezwa kabisa kuwa nanyi asubuhi ya leo.
I love your joy, energy, and enthusiasm
Kwa hiyo yeye anapendezwa sana furaha zenu, uimbaji wenu na ukarimu wenu, na vitu vyote ambavyo katika uimbaji wenu vimembariki.
in celebrating our common Lord Jesus.
Tukisherehekea juu ya huyu Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
I love your singing. It's perfect.
Kweli ninapenda sana uimbaji wenu, ni sahihi kabisa,
And if you're dancing, your dancing is wonderful.
na hata kucheza kwenu safi,
You do not miss a beat.
wala mkosea kidogo step.
In America, if you came to my church,
Marekani kama ungekuja kanisani kwangu,
you would be so disappointed.
kwa kweli nafikiri utahuzunika na kukwazwa.
We do preach the Word of God. It's beautiful. It's wonderful.
Tunahubiri habari njema au neno la Mungu safi sana,
But our singing is weak.
lakini uimbaji wetu ni dhaifu, umelala.
We need a lot of help.
Tunahitaji msaada mkubwa sana. Come get all of them.
You should come home with me.
Niwaambia njoo wachukue wote wakusaidie huko.
But we will show videos of you all celebrating at home.
Lakini watapeleka na ni video ya jinsi mnavyosifu na kuabudu Mungu wetu.
Now, if there is anything that is good as your singing,
Na kama kuna kitu kizuri kama uimbaji wenu ni kucheza kwenu.
it's your dancing. Now, Americans can be very, very good dancers.
Lakini Marekani, what is it?
Good dancers, wonderful dancers.
Lakini the Americans, na kuna Wamarekani wengine ni wachezaji wazuri sana,
Americans, yes. We do not dance in our worship service,
lakini hatuchezi katika ibada yetu,
but we dance beautifully at weddings
lakini sisi tunacheza sana vizuri kwenye harusi
and at parties.
na kwenye masherehe mbalimbali,
So we do love to dance.
nasi tunapenda kucheza.
However,
Pamoja na hayo,
you dance so much better than we do. It's amazing.
lakini bado tu mnacheza vizuri sana kuliko tunavyofanya. Hali au sio?
So I do wish I
Bwana Cappuccino, si sawa?
could take you home with me.
Basi
I wish I could take you home.
ningetamani kuchukua tuende pamoja huko nyumbani,
Our videos will have to be our answer.
lakini video yetu itakuwa majibu kwa yale ambayo tunapitia huko.
Now, I am very truthful and serious in what I am saying about your dancing and singing. Say it again?
Repeat again.
Yes. I am very truthful and serious when I talk about your dancing and singing.
Mimi ni mkweli na mwaminifu katika kuzungumza kwangu na kusema kuhusu kucheza kwenu na uimbaji wenu.
But now I'm going to be more serious.
Nami sasa ninakwenda kumaanisha zaidi.
I look at your faces.
Ninaangalia kwenye nyuso zenu,
I look at your youth.
ninaangalia ujana wenu.
I want you to know
Nataka mfahamu
that you are the future
kama nyie ni watu wa kesho
of the church in Kigoma.
au kanisa la kesho la Kigoma.
You must take this very, very seriously.
Mumaanishe na kuelewa hilo kwa kumaanisha.
All places and all people
Popote pale na watu wote
need to learn about the love and power of Jesus Christ.
lazima wajue kuhusu upendo na nguvu ya Yesu Kristo.
We all need Jesus in our lives.
Sote tunamhitaji Yesu Kristo katika maisha yetu.
He brings us beautiful gifts that you know.
Bring what?
Beautiful gifts.
Yeye huleta vipawa au zawadi au karama nzuri kwetu,
Gifts that are better than clothes or motorcycles.
zawadi ambayo ni nzuri kuliko nguo au pikipiki au chochote kile,
Gifts that are more important even than singing and dancing.
zawadi ambayo ni nzuri kuliko hata kuimba na kucheza,
Gifts of joy,
zawadi ya raha, upendo,
love, courage,
uhimizaji,
strength, power, forgiveness of sins,
nguvu, uweza, msamaha wa dhambi,
and later, a place in heaven with him.
na baada ya hapo nafasi huko mbinguni.
Can you all say amen?
Sema amen kama mwenyewe.
Thank you.
Asante.
I want to read a couple of things with you or for you.
Nataka nisome maandiko kwenu.
My scripture comes from 1 Timothy,
Maandiko kutoka kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza,
verse 11,
verse of chapter 4.
chapter 4, verse 11.
Sura ya 4 mstari wa 11. Despise the youth, but be to an example of the believers in the word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity. 13. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Until I come, give attendance to reading, to exhortation, to doctrine. 14. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Neglect not The laying on of the hands of the priests brethren. 15. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Meditate upon those things, give thyself wholly to them, that the profiting may appear to all. 16. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Take heed in thyself and into the doctrines, continue in them, for in doing this thou shalt both save yourself and them that hear thee.
Asante sana.
Thank you.
When I was sick,
It's not working. Go ahead.
it's on.
Yeah, but the power is gone. That's right.
Oh, okay, that's good.
Just go ahead.
I can speak loudly.
Bado naweza kuzungumza kwa sauti.
When I was 16 years old,
Nilipokuwa na miaka 16,
I had been a Christian for many years, Christian service.
lakini Bwana akaniita katika huduma ya Kikristo kwa maisha au kwa muda mrefu.
Actually, I think it was 14, not 16.
Niseme kwamba ilikuwa ni 14 years. Niseme ilikuwa miaka 14.
And for 4, 5, 6 years,
Miaka 15
I was full of His Spirit,
alikuwa amejazwa katika Roho,
and I yearned to go out and tell people about Jesus.
nami nilikuwa na shauku ya kwenda huko nje na kuambia watu wengine habari ya Yesu Kristo.
When I was 16 years old, a friend of mine gave me a Bible.
Nilipokuwa na miaka 16, rafiki yangu akanipa Biblia.
And what she wrote in front of the Bible is this:
Alichokiandika mbele ya Biblia ni hiki,
Let no one despise your youth,
kwamba mtu yeyote awa yeyote asiudharau ujana wako,
but set the believers an example
lakini uwe kielelezo kwa wale waaminio
in speech and conduct, in love,
katika usemo na mwenendo wako,
in faith and purity.
katika imani na usafi au utakatifu,
Do not neglect the gift that is in you.
na wala usipuuze karama au zawadi iliyomo ndani yako.
This helped fill me with so much happy
Hii ilinifanya nijazwe na furaha
and faith
na imani
and commitment.
na kujitoa.
Then I went away to college.
Baada ya hapo nikaenda chuoni huko,
And I was not a good Christian.
na sikuwa Mkristo mzuri au mkamilifu sana,
My behavior was very good.
lakini mwenendo wangu ulikuwa mzuri.
I was polite, I was kind.
Nilikuwa mtu mwenye heshima, mkarimu.
But when you don't think of Jesus
Wakati aufikirie kuhusu Yesu Kristo
and you are polite and kind,
na ukawa mkarimu na mwenye heshima,
you are not speaking for Jesus anymore.
hapo hauzungumze kwa ajili ya Kristo tena.
I was in college for 4 years.
Nimekuwepo chuoni kwa miaka 4,
I went to church 3 times in college.
nikaenda kanisani mara 3 times to the church, right?
3. Yes, in college.
Aenda kanisani akiwa chuoni mara 3 tu.
But when I came home, I always went with my family.
Lakini niliporudi nyumbani nilienda kanisani na familia yangu.
A couple days ago, Jeanette, in one of our 8 o'clock devotion services,
Ina maana baada ya siku chache kuna mdada mmoja Janet ambaye amekuwa akishiriki ibada ile ya asubuhi ya neno la Mungu,
had very, very wise words.
akawa na maneno mazuri yenye hekima.
She said that to know about God
Akazungumzia habari ya kumjua Mungu,
is not knowing God.
sio kumjua Mungu.
Now, I do know during that period of time, God was with me.
Lakini mimi nilijua nyakati ile kwamba Mungu alikuwa pamoja nami.